Hii ni hasira gani ambayo polisi wanaenda kuvamia nyumba ya Jimi Wanjigi? Polisi wanang'ang'ana kuvunja mlango ya dhahabu ambayo imegharimu mtu mamilioni ya pesa. Wewe ni askari ndio upate hiyo milioni, hiyo milioni sio hata sio milioni, hiyo milioni umechukua umepata kama loan, huwezi afford, alafu unatumwa, umevaa mask, umevaa sijui nini, unatumika vibaya, unaenda kuharibu nyumba ya mwingine kwa sababu ya political class. Hizo ni siasa aina gani inafanyika hapa Kenya? Hizo ni siasa aina gani inafanyika hapa Kenya? Na history repeats itself. The same same askari walienda just some years ago wakati wa Uhuru regime, walishindwa kupata jamaa kwa nyumba yake. Nyumba yako ni nyumba yako, hata kama mtu ako na military kiasi gani, akisafika kwa nyumba yako anafaa akuache. Ukikimbia mpaka kwa nyumba yako anafaa kuache. Maandamano iko kwa penal code na iko kwa constitution ya Kenya. Mtu ameenda maandamano akakimbia mpaka kwa nyumba yake, bado unamtumia yeye askari 50 kumfuata yeye. Kwa nini tunajenga na tunabomoa tena? Ndio maana naambia Raila hata kama ameingia kwa hii serikali ya Ruto, wananchi hawataki hii serikali. Hii ni ya kudanganya watu, hakuna haja ni wadanganye. Tunawaonia 18. Jimi Wanjigi ni Mkenya kama mwingine. Ruto mwenyewe alikuwa maandamano ya 2007. Hakuna mwenye alimfikia hii kiwango ya kwenda kuvamia nyumba ya mwingine kiasi hiyo. Hadi askari wanapiga kambi almost 2 days, askari 50 kwa nyumba moja, na walishindwa kabisa kupata jamaa. Wamevunja vitu ya kutosha. So what next for Jimi Wanjigi? That's just gaining of mileage. Jimi Wanjigi and again to mileage ya watu. Juu kila mtu anafaa alinde mali yake. Haja gani uende udestroy ya mwingine? Tuko na sheria hii Kenya. Ukitaka mtu inafaa aitwe kwa kotini, si kutumia kifua. Walitumia kifua hawakumfikia. It's so bad. It's so bad. So hii Kenya Kwanza hata kama wameungana na ODM, according to my view, 2027 wanaweza anguka. Na si mimi nimesema. 2027 watu wanaweza anguka na yeye. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Huwezi niambia upigiwe kura na region fulani around more than 3 million, then just within a period of 2 years hao watu hawakutaki tena, na umewadanganya promise after promise, promise after promise. Hebu niambie, hata kama unaenda kuchukua region nyingine ndio upate hiyo uongozi 2027, imagine 3 million votes za kuacha. It's so dangerous for William Ruto to stay in 2027. I'm telling you the truth. People are more bitter outside here. Watu wako na makasiriko mingi sana na hii serikali, kwa sababu huwezi kuwa serikali inaformiwa then inakula watu. The government eats its own people. Government eats its own people. The people who struggle for this government ndo wanachinjwa. Mabishop, mawati, manini walipigania hii William Ruto, lakini sasa amewageuka mchana jua ikiwaka. Wengine kesi yao zimetupuliwa mbali, Lakini zingine za like baba yao haiwezi tupuliwa mbali kwa sababu wanaona wao ni kama spectator iron, hakuna kitu na hawataongea. So wanajaribu kutest nikifanya hivi, nikifinya hii Riggy G na niende Mount Kenya watasema nini? Anajaribu kutest water, anajaribu kutest. So it will not be easy for William Ruto to be the next president in 2027. Na mimi si mganga, na nimesema mapema, bado imebaki 3 years. It's going to be a one term president. Hata kama unga itakuwa 5 bob, hiyo ni kuingiza wewe, unadanganywa. Umeona vile kuku anadanganywa na mahindi, anatupiwa mahindi, anakuja karibu, anakuja karibu, alafu ananaswa. Hivyo ndo ananasa watu, anataka kunasa watu, na watu wasamuwania yeye 18. So this is my advice to Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi, ingia kwa siasa, tafuta watu. Watu ndio siasa. Bila watu bado atakuvamia. Being that ameona Raila kuna watu, amekimbilia yeye mara moja. Hakubagua eti yeye ndo amefanya nini. Na juzi hivi tu ndo alifanyia Raila hizo mambo zote, akavunja magari zake, ma journalist wake waligongwa macho na tear gas, eh? All those. Lakini saa hii wakakuja wakasalimiana just for political interest. Si eti amependa Raila, just political interest, kwa sababu hakuna watu. So what Jimi Wanjigi should do now is to mobilize youths, akuwe stable, of which kitu kama unyama hii ikimfanyia watu wa maandamane, because we are in a country that is governed by the law. The laws are not just made to be spectator iron, but the law is very clear. Maandamano is there in the constitution. Why are you punishing some? It's not fair. As I speak, it's not fair. 2027, it might be just a walkover. I'm very sure hata wale watu wa Nyanza hawatapea yeye kura 100% vile Kikuyu walikuwa mpea yeye 100%, na Kikuyu waliignore watu wao, mtu wao, just because of William Ruto. Na in just a period of 2 years amewegeuka futi 10. Amewaendea wenye hata hawakumpigia yeye kura na wakampea yeye na wakawapea very powerful ministry. Watu wanaona na macho. It's not fair, it's not fair. Kuvunja kujenga nyumba saa hii hata kama ni ya matope ni very very expensive. Ni expensive. Askari alipwa 30,000. Unaenda kung'ang'ana kuvunja nyumba ya mamilioni ya pesa. Eti juu uko armed. Mnatumika, my friends, hakuna haja niwafiche. Mnatumika. Kuna vile mngefanya hiyo intelligent, si kuvunja. Angesabuniwa aende police direct bila kuvunja nyumba yake. Ya nini? Na kuna watoto na bibi, hakuna familia. Ndio maana ile siku ule askari mkono yake ilienda yote na tear gas. Hata nimesema tu ni asante, hiyo nimeenda kama sadaka. Juu hata wao ile maneno wanafanya na hizo mkono zao sio mzuri. Sio mzuri. Na wengine wameenda na mkono tupu. Unaenda kugusa nini yako na mtu na mkono tupu. Mtashangaa mkipotea moja moja baada ya mwingine.